إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنما قد فاز المتقون. قال الله تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakushuhudia makafiri ya kwamba Allah jalla wa ala amewekea Makka kuwa ni pahala patakatifu penye amani, watu wake wanapata amani humo ya nafsi zao na mali zao, hali ya kuwa wale watu walio pembezoni mwao wanabwakuliwa, wananyakuliwa, hawana amani. Je, wanaamini katika batil kwa maana ya ushirikina na kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowahusisha nayo? Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, afabil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, ay afakana shukruhum ala hadhihi an-ni'mati al-'azima an ashraku bihi wa 'abadu ma'ahu ghayrahu min al-asnam wal-andad. Al-Imam Ibn Kathir anasema hali ya kuwa ya kwamba zile shukurani zao hawa watu wa Makka juu ya neema hii aliyoneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwapa amani na kutulizana katika miji yao, wao wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, waabadu ma'ahu ghayrahu, na wakamwabudu pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa yeye, min al-asnam wal-andad, katika masanamu na miungu mbalimbali waliokuwa wakiabudu. Kadhalik, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufran wa ahallu qaumahum dar al-bawar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuona wale ambao Walibadilisha neema ya Allah jalla wa ala na kuikufuru neema hiyo ya Allah, wakawafikisha watu wao hao waliowafuata katika mabaya yao katika nyumba ya maangamivu. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya tuliyoitanguliza katika suratul Ankabut mwishoni, waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba bilhaqq lamma ja'ah alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, je, ni nani aliyedhalimu mkubwa kuliko yule ambaye amemzulia uongo Allah jalla wa ala na akaikanusha haki, haki ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakika ndani ya moto ni makao kwa wale ambao wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah jalla wa ala katika aya nyingine ndani ya Qur'an akasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo amekuja nayo mtume huyo, atii'u Allah, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atii'u ar-rasul, kisha mumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale ambao wametawalishiwa kwenu nyinyi mambo yenu. Ndani ya aya hizi ambazo tumezisoma, aya za mwanzo, tumetaja neema ya amani ambayo inapatikana katika miji yetu, watu kutulizana nafsi zao kadhalik na mali zao. Lakini hivi karibuni kumekuwa na chokochoko huko mitandaoni ya watu kuhamasishana jambo la kuandamana siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kama ilivyo ada kwa Waislamu, sisi tuna utaratibu wetu na dini yetu imetuelekeza, hatuendeshwi na mambo kwa hisia, bali kwa dalili kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalik na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tumeona katika aya ambayo nimeitangulia kuitaja, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fajaat as-sunnah bitaqyid dhalika bil ma'ruf. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala al-mar'i al-muslim as-sam'u wat-ta'a fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyatin, fa idha umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'ata. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na lilokuwa jambo la wajib kwa Muislamu ni as-sam'u wa ta'a, ni kusikia na kutii, fima ahabba, katika yale ambayo anayapenda, wa kariha, na anayachukia, isipokuwa an yu'mara bima'siyah, akiamrishwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha umira bima'siyatin, ikiwa ataamrishwa kumuasi Allah jalla wa ala, Fala sam'a wala ta'ata, basi asisikilize jambo hilo wala asitii jambo hilo, hata kama jambo hilo limetoka kwa mtawala. Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala wakati anatolea maelezo aya hii tuliyoitanguliza na hadithi hii tuliyoisoma, akasema rahimahullahu ta'ala: fahadhihi alahadith ma'a alayati alkarima, hadithi hii pamoja na aya hii tukufu, kulluha tadullu ala wujubi as-sam' wat-ta'a, vyote hivi vinafahamisha na kujulisha juu ya UWAJIBU wa kusikiliza na kutii liulati al-umur, watawala, fi al-ma'ruf, katika mambo mema, lima fi dhalik min al-khair al-azim, katika yale ambayo yanapatikana katika khairi zilizokuwa kubwa, wastitbab al-amni, na ule utulivu wa amani unaopatikana, wa nasri al-madhlum, na kunusuriwa yule ambaye amedhulumiwa haki yake, wa ghairi hadha, na yasiyokuwa haya, min al-fawaid al-azima, katika faida zilizokuwa kubwa. Falwajib, na lilokuwa la wajib kwa mu'min, as-sam' wat-ta'a fi al-ma'ruf, kusikia na kutii katika yale ambayo si yenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakun, na awe muislamu huyu ma'a aljamaa, awe pamoja na jamaa, na atahadhari na kufarikiana pamoja na kwenda kinyume. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hilo linapelekea katika shari na ufisadi na mizozo na kuitia dosari ile amani iliyopo katika miji. Ibadallah, watu bado hawajapona vidonda katika yale ambayo yametangulia, ufisadi ambao ulitokea katika kipindi cha uchaguzi, madonda ambayo watu waliyapata katika viwiliwili vyao, kadhalik zile athari walizozipata za kihisia bado hazijapona. Leo hii wanatoka baadhi ya watu katika mitandao na kuwahimiza watu na kuwashahidisha watu eti waandamane siku ya tarehe 7, watoke barabarani. Watu hawa hawa ambao walipoteza ndugu zao, kadhalika kuna watu walipoteza mali zao na vitu mbalimbali, madhara ambayo yalipatikana tarehe 29 na kuendelea yalikuwa ni makubwa, na yatakikana sisi kukemea jambo hili, na kama Muislamu yatakikana uchukue tahadhari na hawa wanaojiita wanaharakati wenye kulishadadia jambo hili na kuhimiza na kuwashawishi watu eti kuingia barabarani. Nini? Tunadai haki. Haki gani unayoitaka wewe? Mtawala amekuingilia katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, amekuamrisha wewe kumuasi Allah jalla wa ala. La wallah, jambo hili hajalifanya mtawala. Sasa inakuwaje wewe leo hii wataka kuingia barabarani kwa kisa tu cha kudai haki? Huu ni uongo, ni uongo ambao unatumika hasa hasa kwa vijana ambao wamekosa ajira, kwa vijana ambao wamezagaa katika mitaa, wakaambiwa maneno haya na wanaharakati au wanasiasa wasioitakia mema nchi hii. Sasa sisi kama Waislamu yatakikana kukemea jambo hili na kuitunza hii amani ambayo ni neema kutoka kwa Allah jalla wa ala. Ayuha almuslimun, watu wasidanganyike Na maneno mazuri ya watu wanayosema katika mitandao. Watu wasidanganyike na siasa nzuri na ahadi mbalimbali wanazozipata kutoka kwa hao wanaojiita wanaharakati, eti ya kwamba haki itakapopatikana basi maisha yao yatabadilika. La wallah, jambo hili haliwezekani. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhambi ya watu. Huu ugumu wa maisha sio kwa sababu ya mtawala fulani au allan, hii ni kwa sababu ya madhambi ambayo sisi tumeyachuma kwa mikono yetu. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, hiki tulichokuwa nacho, hii amani tuliyokuwa nayo, tukumbuke ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, na lau tutakufuru Allah subhanahu wa ta'ala akaichukua neema hii, basi tutachukua muda mrefu sana kuirejesha. Na mifano tuko nayo, kama sio nchi jirani, katika nchi mbalimbali ambazo ziliharibiwa na maandamano. Mfano Libya, tangu ameondoka Gaddafi, wa Libya wamepata kitu gani mpaka leo? Mpaka hivi tunavyozungumza nchi haikaliki, vurugu, yale ambayo vijana wa Kilibya waliahidiwa na wanaharakati na wanasiasa mbalimbali hawakuyapata, lakini kadhalika wakaiharibu nchi yao kwa mikono yao. Mwisho wa siku wamepata hasara wao pamoja na vizazi vyao. Sasa jambo hili yatakikana sisi tuchukue tahadhari katika familia zetu, mtu mmoja mmoja kufikisha nasaha kwa wale ambao wana nia ovu, nia mbaya ya kutaka kujaribu kuivuruga hii neema ya amani ambayo tuko nayo. Na pengine husemwa mashekhe wamenunuliwa na kadha. Jambo hili si kweli. Mashekhe wamesimama katika kitabu na sunna bifahmi salafi al-umma, wao wanafuata dalili, hawazungumzi maneno ambayo ni ya kwao, bali wanaegemeza maneno katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalik sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan na sisi yatakikana tuufuate mwenendo huu wa ulama na kusikiliza maneno yao, kwa sababu wao wanasema qala Allah qala Rasulullah, wanasema amesema Allah na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwanaharakati akija anakuja na maneno yake au na maneno ya Sayyid Qutb au na wengineo katika watu waliopinda.
Katika kuwashajihisha vijana hawatumii maneno ya Allah jalla wa ala wala hawatumii maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhie hii amani tuliyokuwa nayo katika miji yetu. Allahumma ihdina as-sirata al-mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.